The Blues wanajiita wenyewe, wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Timu ya kwanza imekuwa ni wao. Si unaiona kuchukua hili kombe ama bado tusubirie mpinzani wake ambaye ataenda kucheza siku ya leo?
Lakini kimsingi mimi nilikuwa na imani Chelsea atafika fainali. Kama ni utani.
Yeah.
Unajua kuna nidhamu kubwa ambayo Enzo Maresca ameitengeneza kwenye kikosi cha Chelsea. Ameweza kutoboa. Yeah.
Lakini si wakati sahihi wa kumwambia, wa kumpa mzigo mzito sana.
Ni wakati sahihi. Unapokwenda kufundisha timu kama Real Madrid, hatuna muda wa kukusubiri wewe.
Miezi miwili hajatimiza.
Yaani wala sio miezi miwili. Jose Riveiro hapa amekwenda na Al Ahly, Malegend alimwambia amekaa siku 50 na klabu zilitosha kuisoma klabu.
Ni wakati wa anga za kimataifa, na hapa kubwa zaidi tunaenda kuiangazia kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Tulianza katika safari ya makundi, tukaenda 16 bora, tukaenda nusu fainali ambao kwa siku ya jana maajabu yameonekana, ushindani umeonekana.
Yeah.
Chelsea the Blues wanajiita wenyewe wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Timu ya kwanza imekuwa ni wao. Safari ya Chelsea, mi nilivyoangalia zile njia ambazo kazipita, amekutana na timu nyingi za Brazil. Ukiangalia timu za bara la Ulaya hata tatu nahisi hazifiki. Ya ukiangalia kwenye ile yani zile ambazo wamezikosi, lakini ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali. Chelsea unaiona kuchukua hili kombe ama bado tusubirie mpinzani wake ambaye ataenda kucheza siku ya leo?
Ya, unajua kusema Chelsea atakuwa bingwa wa ligi kombe ni mapema. Lakini kimsingi mimi nilikuwa na imani Chelsea atafika fainali toka mashindano yanaanza.
Kutokana na yani toka mashindano yameanza, kabla hata hajaingia makundi.
Toka mashindano yanaanza, toka wameanza ile hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi tu namna ambavyo amecheza nilikuwa na uhakika kwamba Chelsea anaweza kafika fainali. Ndio maana mara kadhaa nilikuwa nikisema kwamba hawa watu bwana mtawakuta fainali, watu walikuwa wanadhani kama wanatania, wanaona kama ni utani.
Wanakuona unatania.
Unajua kuna nidhamu kubwa ambayo Enzo Maresca ameitengeneza kwenye kikosi cha Chelsea. Yaani tunakwenda kuattack lakini kwenye kudefense tumekuwa na nidhamu bora. Kama unakumbuka Chelsea wamekuwa na timu kubwa ya wachezaji wengi sana. Yaani wengi sana. Ukishakutana zile picha wanaweka jokes kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Chelsea kuna wachezaji wengi. Yeah. Unadhani walipambana ile project ambayo walikuwa wanaifanya Chelsea watu hawakuielewa. Chelsea wana wachezaji wengi sana ambao wako nje kwa mikopo, wanafanya nini? Ukumbe baadaye wao walikuwa wanataka kwamba tukishaweza kuwa na wachezaji wengi tutaweza kumonitor, tuangalie nani ambaye anaweza kafaa hapa, ili tutengeneze timu ambayo itakuwa na ubora mkubwa. Na uzuri wa Chelsea, wachezaji wao wengi sana ni vijana. Yaani bado damu changa kabisa.
Bado.
Yaani ni wachezaji ambao wanatamani kufanya kitu kwa siku za usoni. Kwa hiyo hii kwenye haya mashindano wametudhihirishia. Unajua hizi timu za Brazil watu wameteseka nazo sana kwenye haya mashindano. Yaani
Unajua sikutegemea kwamba zitaishia kwenye hizi hatua, kwa sababu ule ushindani ambao waliuonyesha timu za Brazil ulikuwa ni mkubwa.
yeah. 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 Waangalie Botafogo walichokifanya, waangalie Palmeiras ambao walikifanya, waangalie Fluminense ambao wametolewa jana pia na Chelsea. Lakini pia kumbuka pia Palmeiras nao pia walitolewa kwenye hatua ya robo finali, nusu finali wameondoshwa na nani? Na wameondoa Fluminense. Kwa hiyo utaona namna ambavyo timu za Brazil zilikuwa na makali. Kwa hiyo Chelsea hakubahatisha kupata matokeo mbele ya Fluminense. Kwa hiyo inakudhihirishia kwenye mechi ya fainali kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Ya umezungumza uwezo wa kuchukua hili kombe. Kama ikitokea fainali hii Chelsea akacheza na Real Madrid, ninaamini Chelsea anaweza kuwa bingwa wa taji. Lakini kama ikitokea kucheza na PSG, cha kwanza tutapata mechi ambayo iko bora. Cha pili,
Kwa Chelsea na PSG
kuna hapo mechi ni 50-50. Yeah.
itakuwa na 50 kwa 50 kutokana na vikosi ambavyo
Yeah, of course na ubora wa timu zote mbili. Unajua kama hii timu ya Xabi Alonso inaruhusu sana magoli. Kama umegundua, yeah, Real Madrid inaruhusu sana magoli.
Madrid.
Na kukutana timu ambayo yenyewe hairuhusu kufungwa sana, lakini inafunga, unaweza kupata wakati mgumu pia. Kwa hata hii mechi ya nanilio ya PSG na Real Madrid, na unapata wasiwasi kama Xabi Alonso anaweza kutoboa. Yeah.
Lakini si wakati sahihi wa kumwambia, wa kumpa mzigo mzito sana.
Ni wakati sahihi. Unapokwenda kufundisha timu kama Real Madrid, hatuna muda wa kukusubiri wewe.
Miezi miwili hajatimiza.
Yaani wala sio miezi miwili. Jose Riveiro hapa amekwenda na Al Ahly, Malegend alimwambia amekaa siku 50 na klabu zilitosha kuisoma klabu.
Kwanza wewe unapopewa kazi ya kuifundisha klabu fulani kama mwalimu, maana yake hata kabla hujakwenda kuifundisha umeshajifunza juu ya klabu hiyo. Kwa mimi nina uhakika ya kwamba anadaiwa kitu, hata akipoteza anadaiwa kitu.
Anadaiwa. Siku ya jana usajili mpya wa Chelsea umewalipa bao 2 kwa mtu mmoja ametupia.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa yani tuseme hawakuhangaika sana kuangalia ubora wa Pedro au yani ni kitu gani ambacho walikiona kwake mpaka wakamsajili na wakampa game kubwa na ngumu kama ya semi final.
Joao Pedro ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kupa nafasi ya moja kwa moja kwenye first 11 yoyote ile kwenye timu ya EPL. Ya, amekuwa na huo ubora. Unapozungumza hivi leo ni siku 9 tu toka asajiliwe na Chelsea, lakini zimepita siku 8 toka afanye majaribio yale ya afya, kupima vipimo vya afya na Chelsea, lakini siku 6 tu toka ameanza kutrain na Chelsea.
Asajiliwe.
Sijui umeelewa eh? Na ni mechi yake ya kwanza ya kimashindano. Joao Pedro anakwenda anafunga magoli mawili. Kama uliangalia ile mechi, unaangalia reaction za wachezaji wa Chelsea. Neto anaangalia ule ubora wa Joao Pedro, anajiuliza jamaa ana ubora gani. Lakini angalia Enzo Maresca pale kwenye bench alikuwa anavyohamaki. Mbona kama yani tumepata hiki kitu tumepata, mbona kama ni superb sana. Kama unanielewa. Yeah, ni dili lingine ambalo Chelsea linakwenda kuwalipa na limeshawalipa tayari. Kwa hiyo mimi naamini hawa Chelsea ndio maana nakwambia watakuwa ni timu ambayo msimu huu itakuwa tishio. Hapo unamzungumza Joao Pedro, unamzungumza Estevao Willian ambaye watu tunategemea pia anakuja ndani ya kikosi cha Chelsea, ambaye alikuwa na ubora mkubwa katika michuano hii ya klabu bingwa, kombe la dunia ngazi ya vilabu. Kwa hiyo wewe ukitazama tu hiyo timu ya Chelsea jinsi ilivyo unapata picha gani? Kwa hiyo unapata timu ambayo sio ya mashaka, imetengenezwa vizuri na kuna nidhamu kubwa ambayo Enzo Maresca ameitengeneza kwenye timu. Sasa hivi husikii kelele nyingi nje ya uwanja za Chelsea. Kelele nyingi unazosikia ni ndani ya uwanja. Yeah.
Tutegemee makubwa kwenye upande wa ligi kwa Chelsea.
Yeah, tutegemee makubwa ndani ya EPL. Na wanaweza kukaa kwenye track ya ushindi. Hata msimu huu uliopita, so ndio msimu ambao walikuwa wanatengeneza timu lakini wamepambana vizuri.
Wamepambana.
Umeona Enzo Maresca ametengeneza kitu na amefanya kitu kikubwa. Kwa hata hizi timu mbili ambazo ziko zinakwenda kucheza katika mchezo wa leo wa nusu finali zinafahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na timu yenye uzito kiasi gani.
Unatamani nani akutane na Chelsea?
PSG akicheza na Chelsea kwangu itakuwa ni mechi bora na naitamani itokee.
Kwa nini sio Madrid?
Real Madrid akienda kucheza na Chelsea itakuwa ni mechi rahisi kwa sababu mbili.
Kwa Chelsea.
Kwa wote wawili, kwa sababu mbili.
Kwa maana watu wana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Yeah, kwa sababu hizi mbili. Real Madrid wanaweza wakawaathiri Chelsea kwa sababu ya ukubwa wao. Sawa eh? Lakini Chelsea wanaweza kuwaathiri Real Madrid kwa sababu ya ubovu wa defense yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia inaweza kuwa na sio ngumu, inaweza ikawa ni nyepesi. Lakini mechi ya PSG na Chelsea inaweza ikawa ni mechi ngumu.
Ngumu.
Lakini pia mpira una surprise sana. Unajua wakati Inter Milan wanakwenda kucheza finali ya UEFA dhidi ya Chelsea, mimi niamini itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini ikawa mechi rahisi sana, Inter wanapigwa goli 5 kiwepesi sana na PSG. Kwa kwangu mimi itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu ya timu zote mbili zinavyo defense. Yaani zina defense kwa namna ambavyo unapenda namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo mimi ninaamini kama PSG wakifanikiwa kuvuka hapa, yes, itakuwa ni world standard final ambayo tulitamani tuione. Yeah.
Sawa, Kiepe anatamani bwana PSG wakutane na Chelsea. Sijui kwako wewe mtazamaji wa FGA TV unatamani nani akutane na Chelsea kati ya Real Madrid au PSG? Wewe ndio utaweza kutuambia kwenye comment section hapo unatamani nani aende kucheza fainali na The Blues. Hatuna la ziada, taarifa ya Chelsea inatufungia Sport Recap kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Kiepo ambaye amekuhakikishia unapata taarifa zote za michezo kwa undani zaidi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.